Waswahili wanasema simba kula mbuzi ni habari, lakini mbuzi kula simba ni habari ya kusisimua sana. Karibu sana, mimi naitwa Jimmygodfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Leo wacha tufungue kurasa ni kusimulie historia ya kweli, jinsi rais alivyopora mke wa mtu. Wao wanasema while love corrupt power, power corrupt love. Si mbali sana kama ile story ya Eric Shigongo ya rais anampenda mke wangu. Sasa ile story inatakiwa kufiti kabisa hapa. Wacha tujikumbushe ka story kadogo jinsi ya wenye fedha na madaraka wanavyoweza kupora mke wa mtu kibabe bila hata kupepesa macho. Eti kuna Waswahili wanasema kwamba kama rais akimkonyeza hata jicho mke wako, basi we bro toka mbio tu. Anyway, basi story ya marehemu Robert Mugabe kama ilivyokuwa, alikuwa ni mtu mbabe sana. Yeye aliwahi kupora mke ya mtu bana. Story hii inaanzia kwa bwana mmoja mnyonge sana aliyekuwa afisa wa jeshi la anga la huko nchini Zimbabwe. Huyu bwana alikuwa anaitwa Stanley Goreraza. Basi bwana Goreraza alikutana na Grace Ntombidozwa, ilikuwa ni mwanzoni mwa miaka ya 80. Mwamba akaangukia katika penzi zito sana la msichana wa South Africa, msichana huyo aliyeitwa Grace. Mwaka 1983 Grace na Goreraza walioana. Wakazaa mtoto wa kiume mwaka 1984 aliyeitwa Russell Goreraza na ambaye anasimamia mashamba mama yake huko Zimbabwe. Mashamba ambayo alitimuatimua wanakijiji waliokuwa wanayakalia, ambapo mwishoni mwa miaka ya 80 Grace aliajiriwa kama mchapaji katika ikulu ya Zimbabwe maeneo ya Harare, ndipo mji mkuu wa Zimbabwe unapopatikana, na baadaye akawa katibu mutasi wa Robert Mugabe. Huyu bwana Mugabe kumbe kila akiingia kwa ofisi yake jicho lake lilikuwa linakumbana na mtoto mzuri sana, mke wa mnyonge bwana Goreraza. Robert Mugabe alikuwa anaishiwa nguvu pale ambapo anaiona pisi nzuri, binti mrembo aliyejazika ambaye ana kasura kazuri, si unajua South Africa ni wazuri eh? Sasa basi siku moja bwana Robert Mugabe akaamua kuvunja ukimya, kwa sababu pesa si ipo, mamlaka anayo, umaarufu pia anao, heshima pia anayo, na zaidi nguvu za kiume bado zipo bana. Lakini Mugabe hana mtoto. Mama yake anahitaji sana kumuona mjukuu kabla ya mauti hayajamkuta. Na wakati huo Mugabe akiwa bado na mke wake Sally, ila hakuwa na uwezo wa kuzaa tena. Mtoto wake aliyezaa na Sally mwaka 1963 aliyekuja kujifungua Tanzania wakati Mugabe yupo jela kwa uchochezi, alifariki miaka mitatu mbele kwa malaria. Ndipo Mugabe akaanza kumchombeza Grace mawili matatu kuhusu familia na bla bla nyingine kibao. Si unajua Waafrika wako vizuri sana mdomoni kuliko vitendo. Wakati Mugabe anamchombeza Grace, kipindi ambacho tayari Mugabe alikuwa katika ndoa ya Kikatoliki na Sally, ndoa ambayo walifunga mnamo mwaka 1961, kipindi ambacho Tanzania inapata uhuru. Kama alivyokuwa Mugabe, hakupenda vitu vinavyomletea kizingiti mbele yake. Ndoa takatifu kitu gani bwana? Mugabe akaanza kudadisi familia ya Grace. Grace anasema kwamba alimtizama kama baba yake, hakufikiria kama anaweza kumtizama na akamwambia nakupenda. Grace anasema kwamba hakutegemea neno nakupenda kutoka kwa Robert Mugabe. Grace aliwahi kuhojiwa akafunguka mengi zaidi. Akasema ndiyo tulianza kuwa karibu wakati bado Sally yupo hai, ambapo Grace na Robert Mugabe wala hawakutongozana. Ni ishara tu zikajionyesha kwamba sisi tayari tunaweza tukadate na maisha yanaweza kaendelea na penzi likazaliwa. Ambapo Robert Mugabe kwa ucheshi wake yeye aliwahi kusema kwamba mimi nilijitambulisha tu na nikajisemea wewe ni msichana mzuri. Nilimtizama kwa matamanio, siku moja nikamwambia nakupenda. Grace alipigwa ganzi kama amepigwa na shoti ya umeme. Mugabe anasema kiume akauchukua mkono wa Grace na akaubusu. Sasa siku hiyo ilikuwa ni siku ya kipekee sana. Siku hiyo Grace wala hakukataa wala kumpinga Mugabe. Basi Mugabe akajisemea sasa kama amekubali busu basi mchezo umeisha. Mugabe bana. Sasa mahusiano haya yalianza kuwa ni siri. Grace alikuwa kwenye ndoa na Goreraza, Mugabe alikuwa kwenye ndoa na Sally. Wazimbabwe hawakujua kinachoendelea. Yawezekana Sally na Goreraza wao walijua. Inasemekana Grace na Mugabe walianza kukutana kwa siri nyumbani kwa dada yake na Mugabe aliyekuwa anaitwa Sabina.
ambaye kwa sasa pia ni marehemu. Sasa Sabina na wajomba wa Mugabe ndio ambao walikuwa wanafahamu peke yao, na walikuwa ni watiifu sana katika kutunza siri. Sidhani kama mimi na wewe leo tungeweza kutunza siri kama hii. Hatimaye mama yake na Mugabe aliweza kuwaona wajukuu kabla hajafikwa na umauti. Bona Mugabe yeye alizaliwa mwaka 1990. Wananchi hawakujua kitu kwamba ni binti wa rais wao, na wakati huo bado Grace hajatengana rasmi na Goreraza, ambapo kipindi hicho Mugabe alikuwa katika ndoa tukufu ya mke mmoja, mwanamke aliyeitwa Sally. Kipindi hicho Sally alikuwa anaumwa, kipindi ambacho alikuwa anapigania maisha yake. Ilipofika mwaka 1992 akazaliwa tena mtoto mwingine, Robert Mugabe Jr. Bado siri ikatawala, na mwaka huo huo mwaka 1992 mke wa ndoa wa Robert Mugabe, mama wa taifa, mpigania uhuru na raia wa Ghana, akafariki dunia kwa figo zake kushindwa kufanya kazi. Mwaka 1995 Goreraza, kabla ya kwenda China kusoma, akatengana rasmi na Grace. Mugabe na Grace ulingo ukawa huru. Ya nini kujificha jificha na kukutania vichakani huko bana? Wakaweka wazi mahusiano yao na mwaka 1996 wakafunga ndoa. Ndoa inayosemekana ilikuwa ni kufuru kwa kutumia gharama kubwa na wakiwa wamepishana umri wa miaka 41. Aliwahi kusema Diamond Platnumz kwamba age ain't nothing but number. Ndiyo, kinachomata ni mapenzi tu. Au tutafute misemo ya wadada wa kibongo wanasema kinachomata ni pesa, sura tutavumiliana. Achana nao kabisa. Sasa wewe unafikiri Grace alifuata power ama pesa? Hamna bana. Grace alifuata mapenzi. Sasa ilipofika mwaka 1997 akazaliwa mtoto wa mwisho wa Robert Mugabe na Grace, kipindi ambacho wapo ndani ya ndoa rasmi, aliyeitwa Baramain Chatunga. Naye mnyonge bwana Goreraza alikuwa amepanga kurejea kutoka masomoni China mwaka 2000. Akapangiwa kazi ubalozi wa Zimbabwe huko huko nchini China, akae huko huko wala asilete chokochoko ndani ya Zimbabwe. Mugabe aliamini kwamba huyu mpuzi akija Zimbabwe basi ataleta za kuleta na atavuruga penzi lake. Ndiyo, cha mnyonge huliwa na mwenye nguvu. Sasa Grace Ntombidozwa Mugabe, baada ya kuolewa rasmi na Mugabe na kuwa first lady, aliishi maisha ya kifahari mno. Na ifai kusema kuwa Grace anapenda vitu vya kifahari hadi akapewa jina la utani la Gucci Grace. Kwenda kufanya manunuzi ya vitu vya thamani Paris, Tokyo, Roma, yeye alikuwa haoni shida bana. Unafikiri mkono mkavu wa Goreraza ungelambwa? Ni ngumu sana. Hivyo haikutosha. Taratibu Grace akaanza kujiingiza katika siasa na mambo ya kiutawala. Akamshika kisawasawa Mugabe asipumue. Grace akaanza kuumezea mate uraisi hadi pale alipotoa kauli hadharani mwaka 2014 kuwa wanasema anataka kuwa rais, kwa nini nisiwe? Kwani mimi sio Mzimbabwe? Watu walianza kunusa harufu ya utawala wa kifalme. Grace ili kujihakikishia nafasi yake alianza kuendesha kichwa cha Mugabe kama rimoti. Alimkosanisha Mugabe na manguli wa siasa wa ZANU PF, hasa wale makamu wa rais ambao aliona wanatishia nafasi yake ya kuja kuwa rais. Mugabe alimsikiliza sana mkewe, akawafukuza Joyce Mujuru na Mnangagwa kwa nyakati mbili tofauti, na hii ilikuwa ni kabla ya Mugabe kung'olewa madarakani. Grace alikuwa anampelekesha sana Mugabe kama mtoto, ikawa kama Grace ndiye anayeongoza Zimbabwe. Mugabe alipompenda Grace kwa mara ya kwanza, power ili corrupt love. Kwa vituko vya Grace baada ya kuota pembe, sasa love ikaanza kucorrupt power. Mugabe alibadilika kabisa, nafikiri Grace aliitumia pia fursa ya uzee wake. Katika nyakati wakati Sally akiwa first lady, alikuwa kioo cha Mugabe. Wazimbabwe hata leo hawaachi kumkumbuka kwa mema aliyoifanyia nchi hiyo. Amekuwa nyuma ya Mugabe katika kupigania uhuru. Aliishi katika maisha ya milima na mabonde hadi pale umauti ulipomfika. Sally na Mugabe walikutana nchini Ghana mwaka 1959, wote wakiwa walimu. Mwaka 1961 wakafunga ndoa Zimbabwe. Mwaka 1963 wakapata mtoto wa kiume aliyeitwa Nhamodzenyika. Mwaka 1966 mtoto huyo akafariki kwa malaria, kipindi ambacho Robert Mugabe akiwa jela na alinyimwa ruhusa na utawala wa Ian Smith ya kumzika mtoto wake wa pekee. Basi kama leo hii mwanaye angalikuwepo, angalikuwa ni mkubwa kwa miaka miwili kwa Grace ambaye alizaliwa mwaka 1965. Sasa sijui angelimwitaje Grace. Hii Ni ya kipekee sana. Leo nimekusimulia jinsi ambavyo Robert Mugabe alivyopora mke wa mtu na kumfanya kuwa first lady wa taifa la Zimbabwe. Mi naitwa Jimmy Godfrey na enjoy kuwa wewe umefurahia sana hii story. Leo ni siku ya kipekee sana, nishukuru kwa muda wako. Hii inaitwa Bongo Star Media. Asante sana, ili kila siku kuwa karibu nasi, tafadhali tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele ili kila siku uwe mtu wa kwanza kupata makala zetu. Siku njema iwe nawe. Mimi nasema bye bye.